Karibu mtazamaji, tuangazie yaliyomo kwenye dawati la spoti. Mshambuliaji wa zamani wa Harambee Stars Dennis Oliech amepongeza shirikisho la kandanda FKF kwa kuwapa Harambee Stars mechi za kirafiki. Oliech alisema hayo wakati wa uzinduzi wa tamasha la Dare to Dream kwa hisani ya Beyond Hoops, ambayo ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lilishirikiana na Oliech kwa hafla ya mwaka huu. Tamasha hilo litawapa vijana nafasi ya kuonyesha ustadi wao katika soka, mpira wa vikapu, sanaa ya ubunifu na mchezo wa kucheza freestyle katika eneo bunge la Dagoretti. Tamasha hilo la siku moja litatumika kuchagua timu za All Stars za eneo la Dagoretti ya wavulana na wasichana ambao watashiriki katika maonyesho ya majaribio ya kimataifa ya Africa Connect yatakayofanyika Novemba mwaka huu katika shule ya Lenana.
Picha kama 100.
I'm happy cause wamekuwa na nini friendly mob wamepata. Enzi yetu si hatukupata. I don't know kama mtu alikuwa enzi yetu. Hatukuwa na nini friendly yote. Hii ndio kitu ni federation at least wamefanya nini ya maana. Kwa at least mkikuja on Saturday talent itakuwa mob, na maybe kama nini video zitatoka ni tutatumia maagent wetu huko nje. So kama kuna boy anajua ball, boy anaweza ni juggle, anaweza pata nini chance ya kuonekana hiyo siku.
Igniting Dreams. Wale vijana wako pale, wasichana, wavulana, wote wako na ndoto, wanataka kucheza beyond Kenya. Na kuna wale wanafanya vizuri sana kwa kimasomo, kuna wale pia wanafanya vizuri sana ki sports. So tunaangalia vile tunaweza create more opportunities tuweze kuwafungulia njia waende kucheza college, kama ni Canada, US. Na pia kuna wale pia ndoto yao labda ni kucheza pro.